Hallelujah.
Hallelujah.
I am Elder Cosman E. Sims,
Ni Mama Felicia Boka Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And this is part 5 of our lesson.
Sehemu ya 5 ya somo hili,
They hated me without a cause.
Walinichukia bila sababu.
Hallelujah. And I'd like for you to turn your Bibles to Romans 8:1.
Tuelekeze Biblia zetu Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza.
And we're going to the continuation of being free and not being bound
Mwendelezo wa kuwa huru na sio kufungwa.
by people that hate you, by being bound by the devil, by being bound by, hallelujah, things that are done in the flesh and not in the spirit.
Usifungwe na watu wanaokuchukua, wanaokukwaza na mambo yanayofanyika katika mwili na sio katika roho.
Amen. So Romans 8:1, there is now no condemnation to them that are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit.
Amen. Mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
For the law of the Spirit of life in Christ Jesus had made me free from the law of sin and death.
Ina maana ile sheria ya dhambi imeniweka huru na sheria ya dhambi katika mwili.
For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sent his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin, condemned sin in the flesh. Read that, please.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili.
That the righteousness of the law might be fulfilled in us who walk not after the flesh, but after the Spirit. Amen.
Amen.
Read, please.
Amen.
Number 4.
Namba 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
For they that are after the flesh do mind the things of the flesh. Amen. People that are after the flesh, people that are not in the spirit, people that don't save, they're not saved and don't have the Holy Ghost, they do the things of the flesh.
Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
But they that are after the Spirit do the things of the Spirit. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Verse 6, it says, for to be carnally minded is death. To be carnal, to be fleshly, to be worldly. Carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Read, please.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Because the carnal mind is enmity against God, is an enemy of God, to be carnal minded. For this is not subject to the law of God, neither indeed can be.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
So then, they that are in the flesh cannot please God.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
But ye are not in the flesh, but in the Spirit. If, that's a condition. If so be the Spirit of God dwell in you.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini yule awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
The Word of God say, walk in the Spirit and you will not fulfill the lust of the flesh.
Ndipo tumeambiwa tutembee katika Roho, tusitimize tamaa za mwili.
But ye are not in the flesh. I'm going to read it again. But in the Spirit, if that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man, verse 9, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, Ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Amen.
Amen.
You got to be born again
Lazima kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho.
of the water and of the Spirit. Jesus said, he that believeth and is baptized shall be saved.
Bwana Yesu alisema, anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atalaaniwa.
He that believeth not shall be damned. Amen. You can't make it no plainer than that.
Amen. Huwezi kufanya kuweka wazi kuliko hiyo.
Amen.
Amen.
It says, Romans 8:10, and if Christ be in you, the body is dead because of sin. Amen. But the spirit is alive because of righteousness. Amen.
Mstari wa 10 unasema, katika jina la Bwana nitasoma, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Die today to sin that you may live forever unto righteousness of God. Amen. That you may live with have an eternal life with Jesus.
Amen. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Translate. It is once appointed for a man to die and then come to judgment.
Kila mtu ana wakati wake wa kufa, na baada ya hapo tu ni hukumu.
But if you continue in your sin,
Huja hukumu. Bali kuendelea katika dhambi,
the word of God says in Revelations 21:8
inasema Ufunuo wa Yohana 21:8,
that because of your sins you can die a second death.
kuna neno linazungumziwa hapo mstari huo, kifo cha mara ya pili.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
But if the spirit of him that raised, if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, the Holy Ghost,
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu ni Roho Mtakatifu.
he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his Spirit which dwell in you.
Amen.
Amen.
Anazungumzia kufufuliwa tena mara ya pili kwa wale waliookolewa.
Praise the Lord.
Amina.
2 Timothy 1:7.
Waraka wa kwanza wa Timotheo 1:7.
And we talked about being free and not being bound.
Nilikuwa nimezungumzia kuwa huru na sio kuwa tumefungwa.
And the word of God said not to use your liberty, the liberty in which you have in Christ, to the flesh.
Tunaambiwa tutumie uhuru wetu tuliopewa katika Bwana kwa kutimiza mambo ya mwili.
But it's people that hate you and they want to make you feel like you're worthless.
Kuna watu wanakuchukia katika wokovu wako, wanataka ujisikie kama wewe sio, yani sio kamili, kuna maana yoyote.
But you are the word of God, hallelujah, 2 Timothy 1:7, for God has not given us a spirit of fear, but of power, love, and of a sound mind.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
When people come and they ridicule you,
Watu wakija wakakudhihaki,
people come to persecute you,
wakija kukutesa kwa njia moja nyingine,
people come to try to do mental and physical harm to you because you're a Christian.
kujaribu kukudhuru kimwili au kiroho kwa sababu wewe ni Mkristo.
The word of God said in 2 Timothy 1:8, be not thou therefore ashamed of the testimony of our Lord, nor of me, his prisoner, but be thou partakers of the affliction, the things that you're going through, the pain that you're enduring, the afflictions of the gospel according to the power of God.
Yaani anasema tushiriki. Haleluya. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili kwa kadri ya nguvu ya Mungu,
Verse 9, who have saved us and called us with a holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace, which was given us in Christ Jesus before the world began.
ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, Si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Amen. You being a child of God, God called you.
Wewe ukiwa mtoto wa Mungu, Mungu alikuita.
God saved you with a holy calling.
Mungu alikuokoa kwa mwito mtakatifu.
Amen.
Amen.
And at the same time, according to his own purpose
Kulingana na
and grace.
matakwa yake, mipango yake na neema yake.
For Romans 8:28.
Warumi 8:28, tunajua
And we know that all things work together
mambo yote huenda vyema
for the good of them that love the Lord according to his purpose.
kwa wema kwa wale wanaompenda Bwana kulingana na mapenzi yake.
Amen. It's going to work for your good
Yote yataishia kuwa mema kwa ajili yako kulingana na nia na neema yake Bwana Yesu.
according to God's purpose and grace. Hallelujah.
Haleluya.
What people say, what you can't do, we can do all things through Christ who strengthens us.
Tunaweza yote katika Yesu Kristo atushindiaye.
1 Peter 2:7.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:7.
1 Peter 2:7. Unto you, therefore, which believe, he is precious. God is precious. But unto them which be disobedient, the stone in which the builders disallowed, the same has made the head of the corner. Read that, please.
Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
That chief cornerstone is Jesus.
Jiwe hilo ni Yesu Kristo.
And we as saints, the people of God, the Lord is precious. Amen.
Bwana Yesu ni mwenye thamani sana.
Hallelujah.
Haleluya.
And he sees us as precious stones in Zion.
Anatuona si ni mawe ya thamani katika Sayuni.
Hallelujah.
Haleluya.
And he said, I call you no more servant, but I call you friend.
Anasema anatuita sio tena watumwa, watumishi, watumwa bali marafiki zake.
Hallelujah. What a friend we have in Jesus. Hallelujah. Verse 8.
Mstari wa 8,
And to those that are disobedient,
kwa wale ambao hawatii,
and a stone of stumbling, a rock of offense, even to them that stumble at the word, being disobedient, whereunto also they were appointed. Read, please.
tena jiwe la kujikwaa mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile, wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
There's some people that are stiff-necked.
Kuna watu ambao wana shingo ngumu,
There's some people that hold the truth in unrighteousness.
ambao wanachukulia ukweli katika njia ya udhalimu,
And they stumble at the word, being disobedient, not doing what the Lord say do,
wanajikwaa kwa maandiko, wanashindwa kutii Bwana Yesu analosema, wanamkejeli Mungu
and mocking God. And those same stumbling blocks that they stumble on at the word, they study throwing them at your feet and trying to trip you up,
na wanajaribu kukwaza wengine pia wajikwae katika maandiko,
hating on you.
wakichukia.
Crabs in a hot pot.
Ni kama makaa kwenye sufuria, wale kaa wanaitwa kaa,
I'm going to burn, so you know what? I'm going to pull you down with me. The devil is a liar.
huwa wanavutana wachemke pamoja,
You see crabs in a hot pot, they trying to get out.
huwa wanajaribu kukimbia ule moto, maji ya moto,
They stepping over each other trying to make a bridge to get out.
wajaribu kutoka,
And the one crab, he steady holding them, pinching the other crab, and he pulling them down right along with him.
huwa wanavutana ndani ya sufuria, maji ya moto.
But the devil is a liar. He made a way of escape for all of us
Shetani ni mwongo. Bwana Yesu ametengeneza njia ya sisi kutoka, kuepuka yote hayo, shida zikija na adha zikija.
when trouble comes, when tribulation comes. But he said when it comes, leap for joy.
Amesema matokeo yakitokea furahini,
For in the name of the Lord we have the victory.
kwa maana kwa jina la Yesu tuna ushindi.
1 Peter 2:9, but we are a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him who have called you out of darkness into his marvelous light. Read, please.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
This paragraph describes us as a people The people of God, the children of God, of a royal priesthood, a chosen nation.
Andiko hili linatuzungumzia sisi tulioamua kumfuata Yesu, uzao wa kifalme.
We're a peculiar people.
Amina.
We're a peculiar people because we live holy.
Ni watu tofauti kwa sababu tumeamua kuishi utakatifu.
We're peculiar people because we do those things which are righteous before God.
Tumeamua kufanya yale mambo yanayompendeza Mungu.
We're peculiar because we're Jesus only people.
Kwa maana ni watu tunayemfuata Yesu pekee.
Amen. He is Lord.
Yeye ndiyo Bwana.
And this same, on the day of Pentecost, he said, God had made the same Jesus
Mungu amemfanya Yesu huyo aliyesulubiwa kuwa Bwana na kuwa Kristo.
whom you crucified, both Lord and Christ. Jesus is Lord, and the Lord is God.
Yesu ni Bwana na Bwana ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 10, it says, which in time past were not a people, but now the people of God, which had not obtained mercy, but now obtain mercy. Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts, which war against the soul. Read, please.
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho.
Turn your Bibles to 1 Peter 3 and 14, please.
Elekeza waraka wa kwanza wa Petro 3:14.
And with knowing that and where you are in Christ as a child of God, and knowing how to combat hatred,
Mkijua hivyo, pale ulipo na Kristo kama mtoto wa Mungu, kujua jinsi ya kukabiliana na chuki,
how to combat tribulation,
kukabiliana na majaribu,
how to combat persecution.
kukabiliana na mateso mbalimbali.
Amen.
Amen.
Prayer, fasting, standing on God's word,
Kuomba, kufunga, kusimamia neno la Mungu, kusimamia vita vyema, kupigana vita vyema vya kiroho, kumwamini Mungu, apigane vita vyako,
fighting the good fight of faith, trusting God to fight your battle, to grant you peace and joy of the Holy Ghost.
kupe amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
We have hope, and our hope is in Christ.
Tunalo tumaini na tumaini letu liko kwa Yesu Kristo,
The hope of Christ shed abroad in our hearts.
linajaa moyoni mwetu.
1 Peter 3 and 14, but if ye suffer for righteousness' sake, happy are ye, and be not afraid of their terror, the things that they do, the things that they say. Neither be troubled. Read that, please.
Mstari wa 14 nitasoma katika jina la Bwana, sura ya 3, waraka wa kwanza wa Petro. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutishwa kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
Don't be afraid.
Amen. Msiogope.
Remember, God didn't give us a spirit of fear, but of power,
Kumbuka Bwana Yesu hajatupa roho ya uoga, bali ya nguvu, upendo na akili timamu.
of love, and of a sound mind. We're not ignorant. We're not stupid concerning the things that Satan does.
Hatujakosa ufahamu na uelewa kwa mambo ambayo shetani anayafanya.
And you got the power over Satan.
Na una mamlaka na nguvu kumshinda shetani.
Amen.
Amen.
The power of the Holy Ghost comes with benefits.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja na faida.
After that you receive the Holy Ghost, you shall receive power.
Baada ya hapo mtapokea Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 15. But sanctify the Lord God in your hearts, and be ready always to give an answer to every man that asks you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. Amen. Read that, please.
Amen. Mstari wa 15 utasoma katika jina la Bwana. Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Here again, that hope that we have in our heart. Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee, O Lord.
Neno lako nimelificha ndani yangu, nisikutende dhambi, e Bwana.
And Jesus said it's not what goes in that defiles a man, it's what comes out of his heart, comes out of his mouth.
Na Yesu alisema sio kile kinachomuingia mtu kinamnajisi, kile ambacho kinatoka.
So a man speaks, so a man be.
Anavyosema mtu ndivyo alivyo.
If I be a man of God, I speak those things of God,
Akiwa mtumishi wa Mungu anasema mambo ya Mungu, Yesu Kristo, kiongozwa na Roho Mtakatifu.
being led by the Spirit. Amen. And you can say amen to it because you know it's written in God's word and you wrote it in your heart.
Amen. Na unaweza kusema amina kwa sababu umeandika moyoni mwako.
Because Paul said that's not written on paper, but on the flesh of my heart.
Paulo anasema imeandikwa kwenye moyo wake, neno la Mungu.
The word of God. Amen.
Amen.
Not being fearful of what people say and what they do.
Ambaye umekataa kuogopa watu wanasema nini na kufanya nini.
And if you have, and your witness and your testimony, to be ready to give an answer to anybody that asks anything to you, asks anything about Jesus, asks anything about the gospel, asks anything about your change of life.
Kwa tayari kwa kujibu lolote lile ambalo mtu anakuuliza mbona umebadilika.
For if any man be in Christ, he's a new creation.
Kwa maana mtu yoyote akiokolewa anakuwa kiumbe kipya.
Old things are gone, they pass away.
Ya zamani yanapita,
Behold, all things become new.
mambo yote yanakuwa ni mapya.
What's new about you if you're doing the same thing you've been doing before you profess to be saved?
Hakuna kipya kinakuwepo kwako kama unafanya mambo yale uliyofanya zamani kabla hujaokoka.
Don't be trying to fake it to make it.
Usiwe mtu unadanganya mradi tu siku ziende kwa wokovu.
God will pull a cover on you.
Mungu atakufichua.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Having a good conscience that whereas they speak evil of you as evildoers, they may be ashamed of their fault, of that falsely accuse you of your good conversation in Christ. Amen.
Amen.
Read that.
Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
People can't speak. That people will speak evil of you, but your good conversation in the Lord will shut their mouth.
Lakini mwenendo wako wema utawanyamazisha, utawaaibisha.
Amen.
Amen.
They will self-ashamed that falsely accuse you of your good conversation and your witness, your testimony about the good things about Jesus.
Watatahayarishwa wakisikia ushuhuda wako mwema katika Bwana.
For it is better if the will of God be so that ye suffer for well-doing than for evil doing. Read.
Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
For Christ also hath suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit. Read.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauawa, bali roho yake akahuishwa.
By also he went and preached unto the spirits in prison. Amen.
Amen.
Read that.
Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri.
Hallelujah. And we're going to conclude our lesson with the 37th Psalms,
Tutamaliza somo hili na Zaburi 37.
verse 1 through verse 12. Hallelujah. Verse, hallelujah, 40. And what I want to do is summarize it.
Nitafupisha Zaburi hii, ila kwa muda wako unaweza ukaisoma kwenye muda wako kujisomea Biblia.
30, and I want the 37th Psalms want you to be encouraged. And David is saying, don't be afraid.
Daudi hapa anakuambia usiogope.
You know, the Bible says words of the preacher.
Biblia inasema maneno ya mhubiri.
The Bible called David a preacher.
Biblia imemuita Daudi mhubiri.
Huh?
Amen.
And I believe Solomon, what he did in his wisdom and so forth of the prophet.
Yes, ametumia hekima sana ya unabii
Not Solomon, King Solomon, but David, words of the preacher.
ya Solomoni. Daudi mhubiri.
He said, fret not thyself because of evildoers, Neither be thou envious against the workers of iniquity.
Anasema usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya.
Let God speak to your heart.
Wacha Mungu aseme na moyo wako, usiwahusudu wafanyao ubatili.
For evildoers, they shall be cut down like the grass and wither as a green herb.
Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka.
Trust in the Lord and do good, and so shalt thou dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
Mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu.
Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Commit thy way unto the Lord, and trust also in him, and he shall bring it to pass.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
And he shall bring forth thy righteousness as the light, and thy judgment as the noonday.
Ataitokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri.
Rest, rest in the Lord, and wait patiently for him. Fret not thyself. Don't be afraid of those who prosper in his way, because of the man who bring wicked devices to pass.
Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi.
That's important.
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
There's a rest for the people of God.
Kuna pumziko kwa watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
And to wait on the Lord and be of good courage, and he will strengthen your heart. Wait, and I say, on the Lord.
Msubirie Bwana na uwe na moyo mkuu.
And those that prosper in the way, that the rich people, the rich man and so forth, they're going to fade like the grass. They're here today and gone tomorrow.
Yaani hao unaowaona wanafanikiwa kwa njia za dhambi watanyauka tu kama majani mabichi.
And bring wicked devices to pass. Talking about wicked inventions and wicked imagination. These people that prosper. Don't worry about them.
Usiwe na wasiwasi nao.
Don't be afraid of them.
Usiwaogope.
Amen.
Amen.
Talk about trusting in the Lord and doing good, and you're going to dwell in the land.
Unaendelea kumsubiria Bwana na Bwana atakulisha, atakuhifadhi, atakutana na mahitaji yote sawasawa na mapenzi yake.
And God will feed you. God will keep you. God will provide your every need according to his riches and glory. Amen. Verse 8, cease from anger and forsake wrath. Forsake wrath. Fret not thyself in any wise to do evil.
Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Amen.
Amen.
For evildoers shall be cut off, but those that wait upon the Lord shall inherit the earth. Read, please.
Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi.
For yet a little while the wicked shall not be. Yea, they shall diligently consider his place and shall not be.
Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hatakuwepo.
But the
Utakapoangalia mahali pake, wala hatakuwepo.
hallelujah. But the meek shall inherit the earth and shall delight themselves, hallelujah, in the abundance of peace.
Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani.
Amen. We're encouraged to delight ourselves in the Lord, and hallelujah, God promised us peace. He said, peace I give to you, peace I leave with you.
Mungu ametuahidi, anatuachia amani yake.
God has given us a measure of peace.
Mungu anatuachia viwango vya amani.
Amen.
Amen.
And here, verse 12, the wicked plotteth against the just. This is what the wicked do. This is what people do that hate you. The wicked plot against the just and mash upon them with his teeth. They get mad.
Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake.
The Lord shall laugh at him, for he seeth that his day is coming.
Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja.
The wicked have drawn out his sword and have bent their bows to cast down the poor and the needy, and to slay, to kill such as be of upright conversation.
Wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini maskini na mhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu.
Wicked people out to and that hate those that do good, Casting down the poor and people that are in need and trying to kill those that are doing God's will
Upanga wao wanajaribu kuangusha wenye wema. Haleluya, watu wabaya,
because of their conversation in Christ.
kwa sababu ya mwenendo wao katika Kristo.
Their sword shall enter into their own hearts, and their bows shall be broken.
Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na nyuta zao zitavunjika.
A little that a righteous man have is better than the riches of many wicked.
Kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi.
Hallelujah.
Haleluya.
God saying in 17 that he's going to break the arms of the wicked.
Mstari wa 17, Mungu anasema atavunja mikono ya wasio haki.
But we that are righteous, he's going to hold our arms up.
Sisi wenye haki atatuinua.
18. The Lord knoweth the day of the upright, for the inheritance shall be forever. Amen.
Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele.
We as saints, we have an inheritance among them that are sanctified.
Sisi kama watakatifu tuna urithi katika wale waliokombolewa,
Hallelujah. Being heirs with Christ.
tukiwa warithi na Kristo.
They shall not be ashamed in the evil time, and in the day of famine they shall be satisfied. God gonna feed you.
Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba.
But the wicked shall perish, and the enemies of the Lord shall be as fat of lambs. They shall consume into smoke, shall they consume away. Read, please.
Bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka, kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka.
The wicked borroweth and pay not again, but the righteous showeth mercy and giveth.
Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili, hukirimu. Yes.
For such as be blessed of him shall inherit the earth, and they that are be cursed of him shall be cut off.
Maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa.
The Lord lay before you a blessing and curse this day. Choose one.
Mungu anakuwekea mbele yako baraka na laana, chagua moja.
Amen. Both of them come with consequences.
Yote ina matokeo.
Not one with a condition, the other one's a consequence. The condition is for one, the blessing is eternal life. The consequence of not receiving the blessing is a curse. And that's your downfall.
Kwa hiyo baraka zinakuja na uzima wa milele, ila laana zinakuja na hukumu ya milele.
Amen.
Amen.
24. Though he fall, he shall not be utterly cast down, and the Lord uphold him with his hand.
Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza.
We read in the scriptures, unto him that is able to keep you from falling
Tunapenda kutumia hiyo kama maombi.
and present us faultless before his throne of grace, to the only wise God, our Savior, Jesus Christ, our Lord. Amen.
Amen. Kwenye maombi yale ya kufunga ibada tunapenda kutumia maandiko yanayofanana na hayo.
25. I have been young, and now I'm old. Yet have I not seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread. God will provide. Read, please.
Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
God said that he will prepare a table for you in the midst of your enemies.
Bwana amesema atakutayarishia meza katikati ya adui zako.
He is merciful and lendeth, and his seed is blessed.
Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa.
Depart from evil and do good, and dwell forevermore.
Jiepue na uovu, utende mema na kukaa hata milele.
The Lord loveth judgment and forsake not his saints. God is not going to give up on you if you're living for him and you are a saint.
Kwa kuwa Bwana hupenda haki, Mungu atakubariki wewe kama ni mtakatifu siku zote.
They are preserved forever, but the seed of the wicked shall be cut off.
Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake, wao hulinda milele, hulindwa milele, bali mzao wa Wasio haki ataharibiwa.
The righteous shall inherit, hallelujah. The righteous shall inherit the land and dwell therein forever.
Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele.
The mouth of the righteous speak wisdom, and the tongue talketh of judgment.
Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu.
The law of his God is in his heart. None of his steps shall slide.
Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi.
32. The wicked watcheth the righteous and seeketh to slay him, kill him. Read.
Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha.
The Lord will not leave him in his hand, nor condemn him when he is judged.
Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hatamlaumu atakapohukumiwa.
Wait on the Lord and keep his ways, and he shall exalt thee to inherit the land. When the wicked are cut off, thou shalt see it. Amen.
Wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona.
I have seen the wicked in great power, and spread himself like a green bay tree.
Nimemwona mtu mwenye haki mkali sana, akijieneza kama mwerezi wa Lebanoni.
36. Yet he passed away, and lo, he was yet, yea, I sought him, but he could not be found.
Nikapita na kumbe hayuko, nikamtafuta wala hakuonekana.
God will make your enemy disappear.
Mungu anaweza kusababisha adui zako wakapotea kabisa.
You might not even have to fight the battle and have to take one hit or take one shot, because God will fight for you.
Utakuta huna haja kupigana wala kurusha silaha hata moja. Mungu atakupigania.
Amen.
Amen.
Mark the perfect man, and behind him, correction, mark the perfect man, and behold the upright, for the end of that man is peace. Amen.
Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani.
You see the word perfect.
Unaona neno mkamilifu.
God wants you to be perfect.
Mungu anataka tuwe wakamilifu.
Mark the perfect man.
Tuangalie mtu mkamilifu
And the way he walked in God's righteousness, being upright.
na jinsi anavyotembea katika haki za Mungu, anatembea njia zilizonyooka.
Hallelujah.
Haleluya.
For the end of that man is peace.
Mwisho wake ni amani.
Amen.
Amen.
But a transgressor, a wicked person, be destroyed together.
Wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa.
But the transgressor shall be destroyed together, and the end of the wicked shall be cut off.
Amen.
But the salvation of the righteous is of the Lord.
Na wokovu wa wenye haki una Bwana.
He is their strength in time of trouble.
Yeye ni ngome yao wakati wa taabu.
And the Lord shall help him,
Naye Bwana huwasaidia
and the Lord shall help them
na kuwaopoa,
and deliver them. He shall deliver them from the wicked
Huwaopoa na wasio haki
and save them,
na kuwaokoa,
because they trust in him.
kwa kuwa wamemtumaini yeye.
We trust in the Lord.
Tunamwamini Bwana.
Amen.
Amen.
That he will do what he say he will do.
Atatenda aliyosema atayatenda, aliyoahidi.
For the word of the Lord and the promises of the Lord are sure and amen.
Kwa maana ahadi za Bwana ni ndiyo na amina.
And that concludes our lesson for today.
Na ndio tumemaliza somo letu la leo.
They hated me without a cause.
Wamenichukia bila sababu.
And may the grace of God
Na neema za Bwana
and the sweet communion of the Holy Ghost
na ushirika wa Roho Mtakatifu
be with us all this day and forevermore.
iwe nasi sote leo na hata milele.
In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
And for Jesus' sake we say, amen and amen.
Tunaomba. Amina.
Go with God.
Mwenende na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.